Madereva wanaoingiza mizigo ya bidhaa za vyakula katika soko la Kawe wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara ya kuingilia katika soko hilo ambayo imekuwa na chakavu na mashimo yanayosababisha magari hayo kuharibika mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema barabara hiyo imekuwa na umuhimu wa pekee sio tu kwa soko, lakini pia imekuwa ikitumika kwa wananchi kwenda katika zahanati ya Kawe pamoja na mahakama ya Kawe.
Kutoka pale barabarani mpaka kufika hapa, kama mvua zimenyesha, yaani kama mvua zimenyesha ni kweli ni shida. Kwa sababu wewe mwenyewe uangalie tu, hata ukitembea kutoka hapa mpaka pale barabarani, kwanza kuwapata hata wateja kuja huku ndani ni shida, alafu pia kuingia magari pia ni shida. Kwa hiyo kiujumla hii barabara ni shida, haifai kabisa.
Haya mashimo yaliyoko hapa kwenye barabara hii ni shida, tunakata springi, shock zinakufa, mizigo ya watu umewapakia mizigo sokoni vizuri, ukifika hapa mizigo imeyumba yote, ndizi zimevunjika, manyanya zimemwagika, yani ni shida.
Tunaomba kabisa serikali tusaidie kurekebisha hii barabara. Hii barabara kwao si hasara, kwa sababu ni barabara ambayo imebeba taasisi nyingi sana. Kuna hospitali iko huku, mahakama iko huku, soko liko huku, shule liko huku, lakini pia pana chuo cha udaktari kiko hapa Lugalo. Barabara yao pia ni hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia, kwa sababu mkuu wa mkoa soko linamhusu, kwa sababu ya halmashauri yake ipate kipato. Kunapokuwa na masoko matatu kwenye kata kama hii ya Kawe ndogo kabisa hivi, unapoteza mapato kwenye soko ambalo ni la serikali.